Da,
Ya, inatosha.
nipe cha nani cha kuwekea.
Sikupima chana hii. Tokea siku ile hadi leo ni siku ngapi?
Nimekaa siku 21.
21.
Nimekaa wiki 2 3.
Wiki 3. Sawa. Leta habari. Kuna habari au hamna?
Be.
Kuna habari yoyote au hamna?
Habari hapa katikati tu jamaa aliumwa,
Mm.
nikaenda kumpima tena.
Mm. Mm.
Kazungumza na dokta, alienda kupima malaria.
Mm. Mm.
Nikamweleza dokta, akampima.
Mm.
Hana.
Okay. Na dokta ambaye mnaelewana au?
Mpaka si pale pale nilipokuwa umenigundua.
Mm.
Pale pale uliponigundua.
Yako namba ya dokta unayo?
Namba nayo.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kabla sijafika. Nikamwambia nitakuja hivi na hivi, akasema haya.
Mm.
Nilipoenda kupima tu malaria pale napita kabla hajaenda nikazunguka.
Mm.
Nikamwambia jina lake fulani.
Aha, ili akija awe rahisi kumjuza kumjua.
Ya, hadi picha nikakutumia kwenye WhatsApp.
Mm.
Kaingia alivyoangalia la. Alafu wao walikuwa wananing'ang'aniza sasa, njoo na mume wako. Njoo na, nikasema hilo swala haliwezekani. Hilo swala haliwezi, yaani bora hata na yeye anao, lakini aje ajigundue mpaka mimi nifanye utafiti.
Eh. Mm. Mm.
Lakini eti ghafla, yaani nimwambia yule Hakuna kitu ninachokiogopa kama kuachika.
Mm.
Nikasema we,
Eh.
watoto wangu wakaanza kuteseka, Mungu wangu. Ah. Kwa hiyo itakuwa
Sasa kwa nini una hofu yeye akuache wakati hajafikiria hivi?
oh. Hey. Mwanaume akishajua hivyo, mwanaume akijua hivyo anakuacha.
Mm.
Ila sisi wanawake, mwanaume wako akipata tatizo, sasa kama mimi, angekuwa kama akapata tatizo yeye.
Mm. Mm. Mm.
Naenda kwa daktari, ananielekeza jinsi tutaishi vipi.
Mm.
Yeah, basi nakubali.
Mm.
Lakini mwanaume hakubali.
Una uthibitisho vipi wanaume wakubali?
Yo, mimi sinaona kwenye nani tunaishi na watu, tunaona mtu akishakuwa, kuna dada mmoja alikuwa mjamzito.
Mm. Mm.
Kwenda kupima tu pap, akawa hivyo, muite mumeo.
Mm.
Hawakumwambia.
Mm.
Mwanaume akafika. Bwana, kuna hili na hili.
Mm.
Na wewe tukupime.
Mm.
Baba hana. Siku ile ile aliwekewa gari nje na kupakiliwa vyombo. Na mimba hii. Nani anayatakaye?
Hayo hayataki.
We. Hapana. Afu bora uachike umegombana na mtu. Wale wamegombana. Yaani akisema nimemwacha kwa tatizo hili, jua familia mwanaume yote watajua, familia yako yote watajua.
Mm. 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 Nitajua.
Sasa jambo kama hili mimi nilibaki nalo peke yangu mimi kama mimi.
Mm. Mm.
Kuna mtu wa karibu ngasema hapana, yaani usiniambie masuala ya mtu karibu. Wewe kama ni dawa nipe nikanywe.
Mm.
Wanacheka hivyo hivyo ninavyoongea. Ah, tunataka mtu wa karibu. Nikasema ah, tupe location unakaa wapi? Nikawadanganya, nikawadanganya, nikawatokomeza. Mje mnifuate nyumbani.
Ah, kuwatokomeza.
Mje mnifuate nyumbani. Nyumba yenu namba ngapi? Yaani nitaja namba ambayo watajua wenyewe. Nataka jina la mumeo, sijui nini. Taja lolote, namba ya simu wanajua wenyewe niliyowapa. Yaani hata niliyowapa sijui ya nani. Yaani nyinyi mnizunguke mimi tena mje mpigie. Nishapika ugali wangu nile utulie, uingie tumboni ukapumzike. Mwanaume nimeshampigia simu anarudi hapa ananiambia kuna hili.
Mm.
Ai ai.
Mm.
Kasema atabaki nalo mwenyewe. Kama atakuja kugundua ni hapo ambapo naugua.
Mm. Mm. Mm.
Kama ndo na mimi pia nishajua hivyo natafuta njia ya kumkinga. Kwa sababu mimi pale pale nikachukua boksi la kondomu ndu.
Mm. Mm. Mm.
Kaambia baba na UTI nimeambiwa sumu. Kwa hiyo nimeambiwa wewe. Wewe tukiwa na jamii.
Na kondom siku hizi zinapatikana?
Tunapewa maboksi hivi.
Ah, huko hospitali.
Boksi nzima. Nikamwambia umeona hivi?
Mm.
Kuna UTI naitibu haishi.
Mm.
Nimeambiwa niache ndani ya muda wao wataponiambia.
Mm.
Sasa tafanya na mvua mvua hizi. Mwenye inabidi ainame achukue kwenye ndoo. Bora hata kama sio mvua mvua atakwambia huyu anipa masharti, ngoja niende kwa wenzie. Na mvua hizi nyumbani lazima urudi. Utake usitake.
Mm.
Yaani hata utahangaika huko lakini ukishalala kitandani lazima tu cha karibu utakitafuta.
Mm.
Kwa mimi nakaa namkinga kwa njia hii. Na pia naye pilika hana.
Mm. Mm. Mm.
Ile kusema mtu, unajua mtu akishakuwa na pilika pilika hata kondomu naogopa.
Mm. Mm.
Sasa pilika hana. Kisha yeye haya. Lala baba. Bora umeshafurahi.
Haya, sasa mi nakupa miezi 3.
Ipo vizuri tena.
Negative nzuri sana. Kwa hiyo nakupa tena miezi 3. Sasa inabidi utumie dawa mara moja mpaka hiyo miezi 3 iishe. Baada ya hapo tena mimi na wewe.
Sasa zile za uji, ya uji inaisha wiki hii. Sasa kubaki kidogo kama mara tatu hivi nitatumia.
Mm. Mm. Mm.
Hii ya kopo kubwa ile ya kuchemsha kutwa mara tatu ndo bado moja zima, moja na nusu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo niwe nachemsha mara moja, yani kutwa mara moja.
Mm. Mm. Tu mara moja kuanzia leo.
Kwa hiyo nikishamaliza ile ya uji basi.
Mm.
Yaani utatumia mara moja, tunajiridhisha tu, lakini kwa.